Mheshimiwa Condester Sichalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Changamoto ambayo imewapata wananchi wa Liwale imewapata pia wananchi wa kata ya Kapele, kijiji cha Namchinka. Makampuni mawili ya simu ambapo ni Tigo pamoja na Halotel yaliingia mikataba ya udanganyifu kwa kuwarubuni wananchi, ambapo ilipaswa mapato hayo yawe yanalipwa kwenye kijiji, kwenye serikali ya kijiji, lakini mapato haya yanaingia kwenye mifuko ya watu binafsi. Nini kauli ya serikali kutusaidia jambo hili? Kwa sababu tumeshughulikia kwenye ngazi ya wilaya tumeshindwa, tunaomba wizara mtusaidie.
Sasa ili tuende vizuri kikanuni, umesema aliyefanya udanganyifu ni makampuni au ni maana umetaja hapo makampuni mawili, nataka kuwa na uhakika.
Asante Mheshimiwa Spika.
Aliyefanya udanganyifu ni nani?
Kama ambavyo alielezea Mheshimiwa Chauka hapo awali, watu hao wakati wanaenda kuingia mikataba na wananchi wanadanganya, wanatangulia kwa kuwarubuni.
Ngoja ngoja tuelewane vizuri. Waliofanya udanganyifu kuna wananchi au wamefanya udanganyifu makampuni uliyoyataja? Ndio swali langu.
Ni makampuni pamoja na hao wananchi ambao wao wananufaika.
Mheshimiwa Mbunge, ukiituhumu kampuni humu ndani, nadhani unajua kanuni zetu zinakopelekea jambo kama hilo. Ukiituhumu kampuni humu ndani kwa kuitaja kampuni fulani na fulani imefanya utapeli, uwe na uhakika nalo. Ndio maana nilikuwa nakupa nafasi, kwa sababu anaweza kuwa ameenda mtu kama Mheshimiwa Kuchauka alivyosema, yeye ameeleza wazi ni mtu ameenda kutapeli wanakijiji. Wewe mheshimiwa unasema ni hayo makampuni uliyoyataja wewe ndio yaliyoenda kutapeli. Hebu fafanua vizuri, nakupa hiyo nafasi ya mwisho.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Wakati makampuni haya yanaenda kutafuta maeneo, watumishi wanatangulia kutafuta maeneo kwa kuwarubuni wananchi kwamba wanapaswa kununua maeneo, ili hali baadhi ya maeneo yalikuwa ni maeneo ambayo yanapaswa kumilikiwa na serikali ya kijiji.
Niwasaidie.
Kwa hiyo badala ilipwe serikali ya kijiji, wanaolipwa sasa hivi ni watu binafsi ambao walidanganyana pamoja na wale watumishi ambao wanatoka kwenye hayo makampuni ya simu.
Waheshimiwa wabunge, ni kazi yangu kusimamia utaratibu hapa mbele, ni ikiwa ni pamoja na kuwalindia heshima wale walio nje ya hapa, kama mtu hana ushahidi, kama mbunge hana ushahidi. Mheshimiwa mbunge, kwa maelezo uliyotoa mara ya pili, sijapata uhakika wako wa kwamba hao waliotumwa kwenda kwenye hivyo vijiji walitumwa na hayo makampuni. Ningepata huo uhakika ningempa nafasi Mheshimiwa Waziri. Na mimi kesi za namna hii kidogo nadhani Mheshimiwa Naibu Waziri ukutane na Mheshimiwa mbunge, kwa sababu anasema kesi hiyo wameshafikisha mpaka wizarani, lakini kwa maelezo yake sipati muunganiko kati ya hawa anaosema watu wametumwa na makampuni, huenda hayo makampuni hajawatuma. Hebu limalizeni hilo jambo ili wananchi wake waweze kusaidiwa, na mimi sitaki kuingia kwenye huo mgogoro wa mambo kama hayo ama kumtia Mheshimiwa mbunge kwenye mgogoro. Kwa hiyo hili swali lake alilolitaja kuhusu hayo makampuni inaondoka kwenye taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa.